Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Alikiba siku leo amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuamua kuzungumzia sakata zima ambalo limemkuta msanii Diamond Platnumz. Diamond baada ya kuachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Happy, bana, hiyo ngoma watu wengi wameizungumzia kwa namna ya tofauti, wengine wakiwa wanasema video yake ni kali sana, lakini wengine wakiwa wanachambua na kujiuliza hii idea ambayo Diamond ameweza kuitumia humu ndani ni idea yake au ameiga? Na kweli bwana, baadaye tukaja kugundua kuna ngoma ambayo aliwahi kufanya msanii wa huko Marekani Bruno Mars, ngoma yake ya 24K Magic. Ngoma hiyo inafanana sana kwa upande wa video na hii ngoma ya msanii Diamond Platnumz. Mambo yakawa ni mengi sana, Mange Kimambi akazungumza mengi sana kwamba Diamond hana ubunifu tena, Diamond amekuwa ni mtu wa kuiga, lakini pia wengine wakiwa wanazungumzia sanaa ya mziki wa hapa Bongo, mbona ni kama vile mziki huo unaendelea kushuka kwa asilimia kubwa sana. Wengine wakiwa wanasema kwamba mistari hata Diamond aliyoitumia kule ndani ya hiyo ngoma ni mistari ya kawaida sana, ni mziki ambao hauwezi kwenda international, ni mziki ambao utaimbwa hapa hapa Tanzania, labda ukifika sana umefika Afrika, lakini sio kimataifa zaidi. Siku ya leo Alikiba na yeye pia ameamua kuzungumza, ameamua kuonesha wazi kwamba kweli Diamond alizingua. Kwa nini uende kutafuta idea ya mtu? Kwa nini uende kukopi kitu ambacho mtu aliwahi kukifanya miaka 9 hapo nyuma? Na ukiangalia yeye Diamond ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye wasanii wengi sana wanamwangalia. Sasa unafikiri Diamond kama yeye ndo kioo cha wasanii wengine, msanii fulani ambaye yupo chini akimwona Diamond amekopi idea ya msanii wa miaka 9 ambayo aliifanya miaka 9 nyuma, huyo msanii mdogo unafikiri atafanya kitu gani? Na yeye pia lazima atakuwa anafanya hivyo hivyo, anafuata mienendo ya mkubwa wake, anafuata mienendo ya Diamond Platnumz. Na sasa hivi msanii Alikiba ukimwangalia miziki yake anafanya miziki yake poa sana. Huwezi kusikia wala hutokaa usikie Alikiba amekopi idea ya mtu fulani, Alikiba ameiga idea ya mtu fulani. Ilitokea katika ngoma yake moja tu ya Dodo aliambiwa ameiga, lakini katika ngoma zake zote hatujawahi kusikia msanii Alikiba ameiga idea ya mtu fulani. Kiufupi ni msanii ambaye anaelewa nini ambacho anakifanya. Na siku leo Alikiba ameweza kuulizwa vipi kuhusiana na ile sakata ambalo linazungumzwa mitandaoni. Wewe unafikiri kwa msanii wa hapa Tanzania ni sahihi kwa yeye kukopi idea ya msanii mwingine hata kama imepita miaka mingi huko nyuma? Msanii Alikiba alijibu hilo swali katika mwandishi huyo wa habari ambaye alimuuliza na kudai kwamba kitu ambacho yeye anakifahamu, sanaa ya mziki inahitaji watu wawili. Kwanza kabisa sanaa ya mziki inamhitaji msanii au msanii wa mziki, lakini pia sanaa ya mziki inamhitaji mwanamziki. Sasa anakuambia kuna tofauti kati ya msanii na mwanamziki. Mwanamziki anaweza afanye mziki wake mzuri na asimuige mtu yoyote, lakini msanii yeye anataka kuzungumziwa. Alikiba anakuambia kitu ambacho watu wengi wakifahamu, kuna baadhi ya wasanii wanafanya vitu ili mradi tu waweze kuzungumziwa. Anajua kabisa hichi kitu nikikifanya nitazungumziwa mitandaoni. Ndicho kitu ambacho amekifanikiwa kukiteka kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz. Diamond anaweza akachia ngoma, anajua kabisa hii ngoma inafanana na ngoma ya Wizkid, imefanana beat kabisa kila kitu, na akaiachia. Unafikiri kwa nini? Unafikiri yeye hakuiona hiyo ngoma ya Wizkid? Ameiona, lakini anachokijua ni kwamba watu watamzungumzia, watu watamfuatilia, yani kitu ambacho msanii anakitaka ni kufuatiliwa zaidi. Tofauti na mwanamuziki, yeye ndoto yake ni kwamba afikishe ujumbe kwa jamii, aelimishe jamii, alafu aondoke zake. Hiyo ni tofauti kabisa. Alikiba ameweza kutufafanulia vizuri tuelewe nini ambacho Diamond ameweza kukifanya. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.